Na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Sasa Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni, aulize swali lake.
Anauliza, je, serikali ina mkakati gani katika kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kuwekeza kwenye viwanda hapa nchini? Waziri wa Viwanda Charles Mwijage anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa viwanda nchini unategemea zaidi mazingira ya uwekezaji yaliyopo, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa ardhi yenye miundombinu wezeshi, sera mbalimbali, mifumo ya kodi na mifumo ya upatikanaji wa vibali vinavyotakiwa kisheria ambavyo ni majukumu ya serikali. Baada ya kuwepo mazingira wezeshi, serikali inabaki na majukumu ya kuhamasisha wawekezaji wakiwemo wa Kitanzania kuweza kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu ina mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania ili kuwekeza kwenye viwanda hapa nchini. Miongoni mwa mikakati hiyo ni mafunzo yanayotolewa kwa Watanzania wenye nia ya kuwekeza katika viwanda juu ya kuibua mawazo ya kibiashara, kuanzisha, kuendesha na kusimamia biashara kupitia SIDO, kutoa ushauri wa kitaalamu wa jinsi ya kuchagua teknolojia sahihi inayoendana na wazo la ujenzi wa kiwanda alionalo Mtanzania kupitia TRIDO, TEMDO na CAMARTEC, na namna ya kupata ama kukuza mtaji wa ujenzi wa kiwanda kupitia NEDF, SIDO na TIB. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuboresha utendaji, wizara imeanzisha dawati la wepesi wa kufanya biashara, Ease of Doing Business, ambalo lina jukumu la kuondoa ugumu wa kuanzisha na kuendesha biashara hapa nchini. Vile vile imeandaa mwongozo kwa mikoa, wilaya, kata na vijiji kutenga maeneo, kusimamia sheria, kanuni, taratibu na kutoa maelekezo kwa wawekezaji. Aidha, Watanzania wanaotaka ama walio na mitaji mikubwa wanaweza kuwekeza kupitia maeneo ya EPZA ambayo yametengwa mahususi kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Vile vile wanaweza kuwasiliana na TIC kupata vivutio mbalimbali vilivyowekwa na serikali kwa ajili ya uwekezaji.
Mheshimiwa Jamal, swali la nyongeza kama unalo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza masuala mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Waziri katika jibu lake la msingi amekiri kwamba moja ya mambo muhimu kabisa ya Watanzania hawa kwenda kuwekeza kwenye viwanda ni pamoja na kuwa na mitaji. Na Watanzania hawa wamefanya biashara kubwa sana na serikali na wana madeni makubwa ambayo wanaidai serikali. Je, serikali haioni ipo haja sasa madeni haya ambayo wamekuwa wakidaiwa kwa muda mrefu kuyalipa kwa haraka ili Watanzania hawa ambao nao sasa wapate fursa ya kwenda kushiriki katika uchumi wa viwanda ambao Mheshimiwa Waziri umeeleza? Lakini swala langu la pili, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuja na sera maalum ambayo itatoa special incentive package kwa wawekezaji wazawa wa Tanzania nao waweze kushiriki kikamilifu katika uchumi wa viwanda kutokana na kuwa nyuma kiteknolojia, kifedha na mambo mengine ambayo ukiwaweka na wenzetu wa mataifa mengine Watanzania hawa hawezi kucompete? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo, wako wafanyabiashara wakandarasi ambao wanafanya kazi na serikali na wanadai stahiki yao. Serikali itawalipa. Utaratibu wa serikali unapitiwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekuwa akisema mara kwa mara kwamba jambo kubwa ni kufanya uhakiki, na kadri uhakiki unapofanyika au watu wanalipwa, na nawahakikishie kwamba serikali itawalipa. B, juu ya vivutio. Sasa hivi kuna vivutio. Swala la muhimu kwa wafanyabiashara wa Tanzania au kwa Watanzania ambao wangependa kupewa vivutio maalum, Waanze waone hivi vivutio vilivyopo, watuambie ni wapi sio vizuri. Hatuwezi kubadilisha vivutio. Kwanza anza utuambie hiki sio kizuri, hiki ndio kizuri, ndio tutabadilisha.
Mheshimiwa Nyongo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona.
Mheshimiwa jirani yake Sakaya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Naomba niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa kuna mfuko wa NEDF ambao Mheshimiwa Waziri ameutaja, yani National Entrepreneurial Development Fund, kwa mwaka huu pesa hizo hazijatoka. Napenda kupata kauli ya serikali. Je, ni lini hizo bilioni 2.5 zitatolewa ili ziweze kuwawezesha Watanzania wanaotaka kufungua biashara ndogo ndogo au kufungua viwanda vidogo vidogo waweze kuwezeshwa na kufanya hiyo? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Nyongo, mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira kama ifuatavyo. Mfuko wa NEDF kama mlivyoona taarifa ambayo imekuja pekee, ni mfuko ambao unachangamsha wawekezaji ukitoa mikopo mbalimbali. Katika mwaka wa fedha tunaomaliza tulitengewa bilioni 2.4. Pesa hizo hazijatoka, lakini mwaka huu haujaisha. Nina imani hizo pesa zitakuja katika mwaka huu wa fedha, na nimemkumbusha waziri wa fedha kwamba hizo wabunge wanazihitaji haraka wazipeleke majimboni. Nina imani kabla jua halijazama pesa hizo zitapatikana.
Asante Mheshimiwa Roda, kwa jirani yake Mheshimiwa Saumu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa sababu tunataka tuingie kwenye Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda ni lazima iendane sambamba na uwekezaji kwenye ardhi. Lakini uwekezaji kwenye ardhi unakumbwa na matatizo makubwa. Tatizo la kwanza, vijiji vyetu vingi havijaingia kwenye matumizi bora ya ardhi. Matokeo yake mwekezaji anakosa nafasi. Na hata pale ambapo vijiji vimeshaingia kwenye matumizi bora ya ardhi, kuna tatizo kwenye kanda, makamishna wa kanda katika upataji wa ardhi. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye ofisi ya rais ambako
Mheshimiwa, naomba ufupishe swali tafadhali.
Je, nini kauli ya serikali kwa wawekezaji wanaohangaika kutafuta ardhi ya kufanya uwekezaji katika kilimo?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa rafiki yangu Alhaji ametaka kujua kauli ya serikali. Tunalitambua tatizo la upatikanaji wa ardhi. Ndio maana si mara moja Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi ya TAMISEMI wametoa maelekezo kwa mamlaka za mikoa na wilaya watenge maeneo kwa wale walio tayari waweze kuwekeza mara moja. Nirudie, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tengeni maeneo, yule anayetaka kuwekeza msimsubirishe.